Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa soko la Buguruni jijini Dar es Salaam Bwana Said Habib amesema ukusanyaji wa mapato katika soko hilo umeshuka kutokana na wafanyabiashara wa viazi kukamatwa mara kwa mara kwa mizigo yao kwa kile kinachodaiwa kwamba wamekuwa wakibeba lumbesa. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti huyo ameelezea uwepo wa tofauti ya uzito wa magunia ya viazi katika soko hilo na masoko kama Mabibo na Temeke, na kusema kwamba gunia kama hilo la kilo 70 linalokamatwa kuzuiliwa kuingia sokoni Buguruni, katika masoko ya Temeke na Mabibo yamekuwa yakiruhusiwa kuingia.
Ikiwa mfanya biashara mkulima wamekubaliana kutoka Njombe wafunge kiasi hicho, wewe ukifika Ilala unasema hichi hakifai. Siku ya mwisho Mabibo wanaleta kwa ujazo huo huo, Temeke wanaleta kwa ujazo huo huo, Buguruni mnakataa. Soko langu la Buguruni linakufa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ninavyosema takwimu za kifedha, ukusanyaji wa mapato katika soko la Buguruni umeathirika sana.
Kwamba biashara hii ikiingia labda Mabibo inaonekana kwamba ni halali, inapofika hapa Buguruni inaonekana kwamba sio halali. Kama unavyoona labda viazi kama hivi tunalazimika kuvishindilia. Hasa hii tafsiri tunashindwa kujua kwamba tafsiri hii hasa kabisa lumbesa ni nini, kwa sababu hii hapa ni viazi, ni ujazo ni huo huo, lakini ukishindilia hivi inaonekana ni halali, ile inapochomoza vile kidogo inaonekana sio halali. Sasa tunashindwa kujua tafsiri ni nini.
Sasa kinachoendelea sasa, tunashona ujazo wa kilo 70, hazizidi hapo. Lakini njiani tunapata shida, tunakamatwa Iringa, tunaambiwa ni rumbesa. Ukipima kwenye mzani kilo 70 wanasema hii rumbesa. Sasa tunapata shida hapo kuelewa sheria ya Tanzania imebadilishwa mwaka gani, hiyo ambayo inasema ujazo wa kilo 100.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mabinti mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam wametakiwa kujitambua thamani yao na kuachana na vitendo ambavyo vinaweza kuhatarisha ndoto walizojiwekea kwa faida ya maisha yao ya baadaye. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linalojulikana kama Binti Jitambue wakati wa utoaji wa elimu kwa mabinti yenye lengo la kuepusha na tamaa mbalimbali za kimwili.
Na mabinti wengi sasa hivi kitu chochote tu wanatoa rushwa ngono. Kitu chochote tu wanatoa rushwa ngono. Huwezi kufanyikiwa kwa rushwa ngono. Kwa hiyo leo tumewaleta mabinti kutoka sekta tofauti. Kulikuwa kuna mabinti wa chuo, mabinti wa sekondari, kuwakumbusha thamani waliokuwa nayo kama watoto wa kike.
Elimu kama hii naichukulia vizuri sana na naipenda sana kwa sababu sisi mabinti hatujitambui, na mabinti wengi wa mavioni ndio ambao hawajitambui, na ukiangalia rushwa nyingi za ngono zinapatikana mavioni, na sisi pia ndio ambao tunamaliza vyuo tunaenda kuomba ajira, na pia ukiangalia sehemu za kazi ambazo tunaenda kuomba kazi ndizo ambazo rushwa za ngono zimejaa. Kwa hiyo sisi kama mabinti tunatakiwa tujitambue, na elimu hii niliyoipata hii leo naenda kuwafikishia na wenzangu wapate kujitambua.
Tumalizie kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ubungo National Housing jijini Dar es Salaam Bwana Amani Sizia amesema changamoto ya uchafu katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani cha Ubungo itapungua iwapo kila mwananchi anayefika katika kituo hicho atatambua umuhimu wa suala la usafi. Akizungumza wakati wa kupokea msaada wa vifaa mbalimbali vya kufanyia usafi ndani ya kituo hicho, Bwana Sizia amemwomba meneja wa kituo hicho kuhakikisha anatoa elimu ya mara kwa mara ya uhifadhi wa taka ili kupunguza tatizo la uchafu kituoni hapo.
Lakini tunapaswa kushirikiana na jamii katika mambo mbalimbali. Kama tulivyotangulia kusema awali kwamba tulishiriki katika uchangiaji wa damu wiki mbili zilizopita katika matawi yetu, na ile damu ilienda kusaidia jamii. Lakini pia baada ya hapo tulikwenda kupanda miti, ambapo tulipanda miti zaidi ya 100 maeneo ya katika wilaya ya Temeke, Yombo, Buza. Sasa kwa hiyo katika kuendeleza ushirikiano ule ule na jamii katika kuwasaidia katika maeneo mbalimbali, tukaona pia ni bora, walikuja actually kutuomba na tukaona bora tuwaunge mkono katika zoezi hili la usafi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.